Haithuma kunt, mwogope Mwenyezi Mungu, mpende Mungu wako, kuwa karibu naye, muombe, zungumza naye, zungumza na Allah ndani ya swala na hata nje ya swala. Jaribu leo, jaribu kwa peke yako, lilia, mpe shida zako zote, tulia Allah. Naishi katika dunia imejaa changamoto, ndio uliotuumba, ndio uliotuumbia na dunia, na hatutaki tukhasirike kama ulivyosema, aliyekhasirika na aliyekhasirika akhera na familia yake, na hatuna pa kuelekea wala wa kumwendea wala kumkimbilia isipokuwa ni wewe Allah. Wanisikiliza Mola wangu ninayozungumza, waniona hali yangu, wajua moyo wangu, sioni haya wala sioni uzito wala siogopi kukulilia, kulalamika kwako na kuomba. Wewe ni Mola wangu, mimi ni mja wako. Umetuambia tuombe na mimi nakuomba. Zungumza na Mungu wako hata kama watembea barabarani. Mimi nawapa tu kama kuwasaidia, yani kama hii ni moja katika siri kubwa itakao kufanya uwe karibu na Mungu. Hata ukifanya dhambi, zungumza na Mungu wako. Unajua kuna kufanya madhambi mara mbili. Kuna kufanya madhambi ukawa na jeuri kwenye kufanya zile dhambi, na kuna wewe wafanya dhambi umeasi tu na wajua kwamba wewe ni dhaifu. Na watu wawili hawa hawawezi kuwa sawa. Iblisi atakuwa sawa na Adam? Hawezi kuwa sawa. Iblisi alikosea, lakini Mungu alitumia lugha gani kwenye Qur'ani? Fafasaka an amri rabbih. Lakini alipokosea Adam, faasa Adamu rabbuhu, asa Adamu rabbuhu faghawa. Kwa hiyo kuwa mtu asa ameasi, fasaq amefanya fisq. Ni ipi tofauti ya kuasi na kufanya fisq? Maasi anabaki ni maasi na anakubali amefanya maasi kwa sababu ya udhaifu wake, lakini fasaka kama vile Iblis kibr, hata alipoulizwa mbona hukumsujudia Adam, ana khairun min, ni tofauti. Kwa hiyo hata pale ukiasi, mwambie Mungu wangu, mimi najua hii ninayofanya ni dhambi na haya ni madhaifu yangu yamenileta hapa, najua mimi nimekukosea Mola wangu, lakini najua wewe ni Mungu wa kusamehe. Zungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillaha haithu, nini maana haithu ma kunta? Popote pale ulipo. Narudi pale pale. Kwa Kiarabu ukisema aina ma kunta, aina ma dharfu makan, popote pale ulipo. Lakini ukisema haithuma haimaanishi mahali peke yake, ni zaidi. Hatuitafute Kiswahili, hakuna. Itabidi Kiswahili tutafsiri kwa urefu. Haithuma kunta ni popote pale ulipo, mahali, zama zozote, zama yani Ramadhani, mchana, usiku, kwa hali yoyote, mgonjwa, mzima, tajiri, maskini. Tumeelewana? Na hii ndio makusudio ya hadithi. Ittaqillah haithuma kunt, haithuma kunt, yani ukiwa kokote, sehemu, zama zozote, eneo lolote, ukiwa Maka, ukiwa Kenya, Ramadhani, nje ya Ramadhani, mzima, mgonjwa, tajiri, maskini, ittaqillah haithuma kunt. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Twende kwenye sehemu ya pili na ya tatu bila kusherehesha ili tumalize kwa sababu ya time. Sehemu ya katikati. Sehemu ya kwanza ni alaka baina yako na Allah. Sehemu ya katikati ni baina yako na wewe nafsi yako. Atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha. Ukifanya jambo baya fuatisha zuri. Fuatisha zuri. Yani mubasharatan ukifanya dhambi fanya zuri, ndio maana yake. Hadithi hii itakuwa Mtume ahimiza watu kufanya madhambi. Sasa kwa walio na akili zile ndogo watasema hivyo, sio? Lakini kwa ufahamu kwa mwenye akili ya kisawa sawa, Mtume sala sallam yuwatupa sisi njia ya kuamiliana na nafsi zetu tunapokosea. Sisi wanadamu tutakosea. Sasa mkikosea fanyeni hivi. Huwa hujaambiwa kosea. Na kwa nini? Kwa sababu tutakosea. Atbi'i sayyi'atal hasana. Ukifanya jambo baya fuatisha zuri. Umetoka barabarani watembea ukamuona mwanamke, ile ukimuona si roho kupasuka sangine.
Kwa maumbile yake na nini, sivyo? Sasa yani ile ukimuona watakiwa uzungushe macho, sio? Lakini kisha ukasema hebu ngoja muangalie tena jamaa, Mungu huyu mwanamke naye, ukaregesha mara ya pili. Dhambi si dhambi hiyo? Basi pale pale toa kama ni shilingi 100, mpe mtu sadaka, Mola wangu nisamehe. Ile sadaka utakayotoa itafanya nini? Itafuta. Na mtindo huu upo kwenye mafundisho ya Qur'ani. Hata swala, mmoja aliasi, Mtume akauliza, ameswali pamoja nasi huyu? Innal hasanat yudhhibna sayyi'at. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema innal hasanat yudhhibna, hakika mema hufuta mabaya. Ndio Mtume sema ukifanya jambo baya fuatisha, lakini hii kufuatisha iwe ni kwa hapo kwa hapo. Yaani wewe ukifanya kitu kibaya fanya kizuri, kitafuta kile kibaya. Na hii ni neema ya Mungu na ni rehema zake kwetu sisi wanadamu. Tahtarikuna, kuna hadithi Mtume sallam asema, muonaje mmoja wenu, ni mfano, mpige Mtume apige mfano, muonaje kwenye nyumba au katika mlango wa nyumba ya mmoja wenu kuna pool, birika, yuaoga mara 5 kwa siku. Auliza masahaba zake, huyo mtu atabakiwa na uchafu mwilini mwake? Akamwambia bala, yani haiwezekani abakiwa na uchafu mtu aoga mara 5. Ni kama mtu anaishi hapa Wiyoni, sio aitwa hivyo Wiyoni, si bahari si nini hapa, mara 5 ndio kupiga mbizi akitoka, huyu mtu mwilini atabaki na uchafu kweli? Shukrani, jazakallah khair. Atabakiwa na uchafu? Msikiti wetu mashallah, mara ya kwanza kuna msikiti watu kwa Penemendo kwa muhadhara. Mungu awabariki. Mambo mazuri haya. Sallu ala Muhammad. Jamaa mara yuenda mara 5 tia mbizi akitoka atabakiwa na uchafu huyu? Mtume akasema fatilka mithlu salawat, ni kama vile swala 5. Yamhu Allahu bihinna alkhataya. Mungu haya maneno mimi nawaambia vijana, sio taka suluhisho. Suluhisho hatuwezi kuambia msifanye dhambi. Suluhisho hatuwezi kusema mtakuwa malaika, mtabaki tu kwenye nyinyi ni binadamu. Lakini atakuwa sawa yule kijana anayekosa akirudi kwa Mungu na kijana anayebaki pale pale kwenye madhambi? Hawezi kuwa sawa. Hawezi kuwa sawa. Mungu amekupa mitihani, umejiweka mijinywele kama shetani, sio? Njoo uswali na nywele zako. Tena nyinyi watu wa msikiti msiwafukuze bwana. Ah, wewe una rasta, ah. Mwacheni na rasta zake ingie. Muislamu, si Muislamu? Mwacheni aje. Ah, umfanya tattoo, mwacheni na tattoo zake. Wanuka bangi, mwacheni ingie na harufu zake za bangi. Sasa kuja kuswali, mwacheni aswali. Naam. Sasa ndo nakwambia. Sasa mimi nitakuuliza swali. Nitakuuliza swali. Huyo unayemzungumzia janaba, yeye kwanza haswali kabisa. Lakini si kweli, na mimi nawaambia kwa tajriba, wanawake sikusonga zile nywele, si kweli kwamba ati akifanya rasta nywele haziingii kwenye ngozi. Nywele huingia kwenye ngozi. Usiniambie sasa waambie watu waweke rasta. Mimi mara nyingi huwa sina bahati ya kueleweka. Sijaambia vijana wakaweke rasta, lakini nawaambia mwenye rasta msimkataze kuingia msikitini. Endeni na wao kwa kuangalia lile ambalo ni muhimu. Sual, kuweka rasta yamtoa mtu kwenye dini? Nijibuni. Kuweka rasta yamtoa mtu kwenye Uislamu? Haimtoi. Kuacha swala yamtoa mtu kwenye dini? Ndiyo. Sasa bora ipi? Aswali na rasta zake ama asiswali kwa kuwa ana rasta? Aswali na rasta zake. Maji yaingia hayaingii? Kachunguzeni. Maji, nywele hazina uzito wa kufanya maji yasipenye. Si kweli kusema hata zile rasta haingii maji ndani ya ziwa ya janaba, si kweli. Songa utakavyosonga nywele, ukipiga mbizi maji yatafika kwa kichwa tu. Sasa tusialiji masala hayo, lakini mimi ninachosema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, tahtariquna tahtariqun. Unajua maana tahtariquna tahtariqun? Wachomeka mkichomeka, wachomeka, wachomeka na nini? Na madhambi. Fa idha sallaytum adh-dhuhra ghasalatha, mkiswali ya dhuhuri, ya dhuhuri hufuta yale madhambi mlio. Thumma tahtariquna tahtariquna fa idha sallaytum al-asra ghasalatha, Kisha mkitoka tena mwachomeka mwachomeka, utaangalia haramu, utasema jambo halifai, utashika kitu si chako, yani hivyo yani. Ikifika swala ya alasiri ukiswali ghasalatha, thumma tahtariquna tahtariquna fa idha sallaytum almaghriba ghasalatha innal hasanat yudhhibna sayiat. Sasa hapa kitu kingine nilichokigundua, maneno ya mtume wetu jinsi yalivyo matamu na yanavyofuatana na yanavyoingiliana. Kipande cha kwanza, muogope Mungu popote pale ulipo. Kisha namna utakavyomwogopa Mungu utabaki binadamu, wewe utakosea. Ehe, nikikosea mtume wangu, nikikosea, atbi'i sayyi'ata alhasana. Umeona ilivyofuatana? Yaani utakosea, utafanya dhambi, utafanya hivi. Fuatisha zuri, fanya zuri, tamhu hali, tafuta. Mwisho, tangamana na watu kwa tabia njema. Nilijaribu kutaka kufanya utafiti kutafuta mbona maneno ya mwisho yamekuja hili la kutangamana na watu. Sheikh, nimepata siri kubwa ndani. Wallahi alazim, siri adhim. Nataka munisikilize. Muone umuhimu wa kukaa na watu vizuri. Tangamana na watu kwa tabia njema. Sisi si ni Waislamu? Sisi si ni Waislamu? Sisi tuishi sote pamoja. Niambie nitakachoweza mimi kufaidika kutoka kwako Muislamu, mimi kama rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, tuko pamoja. Kipi kitanisaidia mimi kutoka kwako? Swali wewe. Waswali sio? Swala zako mimi zinisaidia nini? Mimi napata nini kwenye swala yako? Mimi kama Yusuf, swala yako wewe mimi yanisaidia nini? Ni yako ama ni yangu? Ha? Mimi nauliza wewe waswali, sio waswali wewe? Mimi jirani yako, ndugu yako, Muislamu mwenzako, sio? Si tuko pamoja tuishi. Mimi nafaidika na nini na swala yako? Swala yako yanisaidia mimi? Ha? Ya kusaidia mwenyewe. Sio? Ukifunga ya kusaidia wewe mwenyewe. Ukisoma Qur'ani ni zako wewe mwenyewe. Sasa mimi kama jirani yako nafaidika nini na wewe? Kitu kimoja peke yake ndio utaweza kunifanya mimi nisaidike nacho, ni jinsi utakavyoamiliana na mimi vizuri. Kwa hivyo ni tabia zako. Tabia zako zitanisaidia. Mimi nikitoka barabarani pale nikuone, salamu alaykum, usiniitikie. Itanidhuru hainidhuru? Huyu bwana nimemfanya nini mimi? Na nimetoka na yangu yote, ukatabasamu ukiniona, salamu alaykum Sheikh Yusuf, habari gani ya akhi, mzima umeamka salama. Jamani, nitafurahi msitafurahi? Nimefaidika sijafaidika? Cha kipekee ambacho wanadamu wanaweza kusaidiana nacho ni tabia njema. Na leo ukaondoka duniani leo, mimi nikawa nalia, nalia kwa kuwa umekufa wewe. Mungu akupe umri mrefu ndugu yangu. Akaja yoyote kuniuliza, Sheikh Yusuf, mbona walia? Mimi simwambii nalia kwa sababu huyu bwana alikuwa akiswali sana bwana, tahajjud na maQur'ani, mimi nusu nini zote. Nalia nimemkosa mtu shekhe, nikimuona shekhe tabasamu yake ikinitolea dhiki mimi, nikiwa na dhiki nikienda kwake hunisaidia, nikifiwa hukuzika na mimi, nikiwa na harusi yuko ubavuni mwangu, nikiwa leo nimemkosa. Sasa mimi nalilia nini? Nalia kwamba nimeishi na mtu ambaye amenipa mazoea kwa tabia zake njema, na kama alikuwa na tabia mbovu, hata nikajifanya nipo kwenye mazishi ndani nasema alhamdulillah tutapumzika, wanakufa mara ya pili huko walipokufa. Mwanifahamu jamani? Sasa siri kwenye hii hadithi ambayo nimeifahamu, nimejiuliza maswali. Tuambiwa huku katikati ya hadithi, katika kuamiliana nafsi zetu, nikifanya dhambi nifanye zuri, lile zuri litafanya nini? Litafuta lile baya. Sasa swali liko hapa, je, kuna mabaya yanayofuta mazuri? Yaani wewe ukifanya mabaya, mathalan sasa mimi nimeswali, nikitoka nikavuta bangi, ile kuvuta bangi itafuta swala yangu? Nijibuni. Haifuti. Ni neema, si neema hii? Hii ni neema ya Mungu, si neema ya Mungu? Mimi niulize swali moja tu, ingekuwa na ele madhambi tunaofanya hufuta mazuri, tungebakiwa na nini sisi? Ingekuwa hatuna kitu, sio? Lakini kumbe liko kosa moja hufuta madhambi, hufuta mazuri. Saghair dhunub taban. Saghair dhunub. Madhambi makubwa lazima tauba. Lazima yataka tauba. Sio istighfar peke yake, tauba, rujuu ila Allah. Lakini madhambi madogo haya, kuangalia umeshika kitu, umeangalia mwanamke, umezungumza kitu kibaya, kitu kama hivyo. Allamam. Ukienda kwenye tafsiri utaelezwa lamam ni nini. Madhambi ambayo hayana laana ndani. Tumeelewana jamani? Uko na mimi?
Nataka kueleza ile siri nimepata kwenye hadithi hii. Mwisho Mtume kusema tangamaneni na watu wazuri. Kumbe kukaa na watu vibaya hufuta mema. Mumeona utamu wa hadithi? Mwogopeni Mungu jamani, popote pale mulipo. Kaeni vizuri alaka yenu na Mungu wenu. Mkikosea fanyeni mazuri, mazuri yatafuta yale mabaya. Mwisho kaeni na watu vizuri, maana kukaa na watu vibaya huenda mkapoteza thawabu. Dhambi ya kipekee inaomfutia mwanadamu thawabu na mema ni tabia mbovu. Sasa niwakumbushe iko wapi hii? Kwenye hadithi ya Muflis. Ushasikia hadithi Mtume aliuliza masahaba zake, mwamjua Muflis ni nani? Wakamwambia Rasulullah, Muflis ni yule ambaye hana kitu, ameishiwa. Akamwambia Muflis ni yule atakayekuja siku ya Kiyama na mrundo kama majabali mazuri, swala na zaka na haji na Qur'an, lakini sikiza hiyo, lakini amemtukana huyu, amempiga huyu, amemdhulumu huyu. Yani hukujua kuishi na watu. Kwa ufupi, ulikuwa ni jitu, tabia zako ni mbovu. Siku ulipokufa watu wote walifurahi. Huyu atafufuliwa siku ya Kiyama muflis, sababu kule lazima watu walipwe. Watalipwa nini? Kuna pesa kule? Ah, Muhammad, ile akaunti yake toleni zile, hakuna pesa kule baba. Yauma la yanfa'u malun illa man ata Allah biqalbin salim. Sasa watu watalipwa nini? Watalipwa zile thawabu zako. Ukitaka kuchunga thawabu zako zisipotee, ishi na watu vizuri brother, kaa na watu kwa wema. Ukijifanya mdomo mrefu, mwizi, jambazi, conman, maneno mabaya, maneno machafu, kutukana, kutusi, piga huyu, udhi jirani, nini, utakwenda mtupu ndugu yangu. Takusanya, sio kwamba huna, unazo. Uliswali, ulifunga, watapewa watu, utapewa huyu, utapewa huyu, utapewa. Muflis, huna kitu. Sasa izingatieni hadithi muone miujiza kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillaha haithu atbi'i sayyi'ata alhasanatu tamhuha wa khaliqin nasa. Hii wallahi ni suluhisho kwa vijana wetu. Vijana wetu tuwafanye wampende Mungu kwanza, na ni kuzungumza lugha ya kuwavuta kwa Mungu. Vijana wetu tusiwafanye malaika, lakini tusijalie makosa yao yatakuwa sababu ya wao kutorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msiwakate, msiwakatishe tamaa. Njoo twende. Namaliza hii bangi, maliza nakusubiri, maliza. Twende. Kesho ataacha mwenyewe. Nafsi ikisafika ataacha kila kitu. Wallahi niamini ndugu zangu Waislamu, wallahi kaeni na wao vizuri, kaeni na wao kwa wema, wafanyeni ihsan, wataacha. Tuambieni wakae na watu vizuri. Hali yao ile wakati mwingine huletwa na maapizo ya wanadamu. Amembakura huyu simu, amempiga huyu, amekula mali watu, mwana laana, mwana ndio za waangamiza. Khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Eka marasta yako, lakini usidhulumu mtu wa watu mali yake, haki yake. Nisieleweke vibaya. Eka marasta, sema shekhe, watu waeke marasta. Sio kama sieleweke, wanaeleweka. Wanaelewa namaanisha nini eh? Yaani hata ikiwa una rasta zako, baki na rasta. Kuwa na rasta si ishara kwa lazima upo kwenye watu simu zao shekhe. Rasta umejiwekea kwa starehe zako, inshallah utanyoa kesho. Hili la kwenda kumpokonya mtu simu yake ni nini? Rasta ni kibali cha wewe kwenda kuzini na watoto wa watu. Rasta ni kibali cha wewe kuwa mwizi. Rasta ni kibali cha wewe kwenda kubakura nyumba za watu na kuiba. Nafikiri naeleweka nikisema hivyo sasa. Almuhimu ndugu zangu vijana, kama tunataka suluhisho kwa wao ni sisi kwani tujitolee kwa pamoja na wao. Na mimi nimewaachia kazi. Namwachia kazi ndugu yangu Fahad na wasaidizi wake wote. Nitafutieni holi, munijazie vijana wote wa Lamu. Tena sio hawa vijana wanaoswali, wale vijana mnaowaona ni mabichi boy, marasta, wavuta bangi, wote nikusanyieni kwenye holi na mutangaze muhadhara, vipi utafaulu kwenye maisha, tena kwa bango kubwa, vipi utafaulu kwenye maisha. Wale watakufahamu maisha ni nini kwanza. Wewe unakwenda kwa mtu shekhe, nyuti za mtoka kwa bangi, kwa unga, kwa nini unakwenda unamueleza kaburini kuna huyo hayuko hata duniani, wewe umpeleka hera. Mweleze kwanza dunia ni nini, naye awe mwanadamu, aoe, azae. Hao wataka lugha nyingine. Tatizo sisi kuzidi kuwatokomeza, kuzidi kuwafukuza. Ukwenda kumwambia utatoka kaburini, munkar wa nakira atakubana, maina atatoka kuona kama atatengeneza, hufanyi chochote. Mimi nawapa hiyo ni kazi mnifanyie wazee wa Lamu, na mimi nawaahidi inshallah ikifikia hiyo siku mniambie, Ile jambo moja tu muniambie mapema, bwana, ile siku bwana tushaipanga, siku yako ya nafasi ni ipi? Munialikie hawa vijana biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah vijana wanaweza wakamuona, yani wakaiona dini yao na wakaifahamu dini na wakarudi, na hii ni kazi yake Allah. Sisi ni kufanya, natija tumwachie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini namna ya kufanya lazima tufanye itakiwavyo. Huwezi kumtia mtu mbioni kisha akikimbia, mbona wakimbia? Wewe umenifukuza, kwa nini nisikimbie? Tumeelewana jamani? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, naam, naam.
Wengine wote waone wote wale wanaona yeye wale ambao wameharibu. Shauri hii na hawa kina mama hawa na baba, watu wamefukuzwa mpaka nyumbani. Basi basi mwanangu mtu maana amekosa fees, amekosa fees, ndio anaenda kwa nenda kwa anashikwa na bangi ile kwa ndani atakana laki, mama auza dhahabu, fanyeje kwa
Tayeb, unajua haya mambo yamekusanyika kusanyika, lakini matatizo yalianza zamani. Mtoto wa kuwa amekosa fees, yuenda baharini kwenda kuuza bangi, ashikwe afungwe, ni barobaro huyo, sio? Mimi nitakuwauliza hawa wazazi, alitoka jabalini huyu ama alishuka paratuti ama alizaliwa ndani ya nyumba? Nitaka ninyi munijibu. Huyo mtoto alizaliwa ndani ya nyumba ama alitoka jabalini kama ngamia wa Nuhu, akitoka tu na marasta yake na mabangi kwa baharini kwenda, si amezaliwa nyumbani?
ndio nyumbani kwa
Ewa, ndo mimi niko hapo taratibuni mwanzo, niko hapo. Huyu mtoto alizaliwa nyumbani. Tatizo sisi hatukuwa na manhaji ya sawa kwenye kuwalea watoto. Sisi wazazi lazima tukubali, unajua tukitaka kusuluhisha, njia moja ya kupatikana suluhisho ni mtu kukubali kuwa yeye ni mgonjwa, kwamba sisi tulikosea, wala hakuna aibu. Hawa ambao tayari wamekuwa watu wazima, tuna njia za kuwafikia, lakini je, wale watakaozaliwa wadogo tumejirekebisha? Ni njia gani tutawalea? Unajua kuna kitu inaitwa fiqhu tadaruk, fiqhi ya kupatiliza, kudiriki mambo. Matatizo yetu Waislamu twalia leo wa vijana wa miaka 18 kwamba wamepotea, sio? Wale waliopotea hawana ndugu zao wadogo wa miaka 5, 4, wapo ama hawapo? Je, hawa wamefanyiwa mikakati gani ili na wao wasiwe kama wale? Hakuna. Sitokosea hapo. Hatutaki kuumia mara moja. Hawa tumewakosa. Niwaulize, kati ya wale tuliowapoteza labda washakuwa watu wazima, washakuwa kwenye bangi, wengine marasta, wengine nini, na kati ya wale tulionao majumbani, asilimia kubwa ni ipi? Ni watu tunao majumbani. Sasa je, tuna mikakati gani ya kuwafanya wale asilimia 80 na wao wasije wakawa kama hawa? Hakuna. Ndio nawaambia hii kazi sio kazi yani fupi, wala sio kazi haiwezekani, pia yawezekana, lakini yataka mipango. Hawa tuwatibu kivyao. Hata wazazi wenyewe wanatakiwa wapewe njia ya kulea watoto, kama baba na mama, hao wote ni masuuli. Wasipokuwa wao na kauli moja, hilo peke yake mwanzo wanaharibu watoto. Baba na mama kama hawana uweano, jamani, sisi tunasikia watu wameoana, wameoana. Nataka mmoja wenu aniambie kwa Kiswahili kuoana ni nini? Kuoana ni nini? Kuoana. Sikia watu wameoana. Nitafsirieni Kiswahili tena, Kiswahili sanifu sasa. Yamaanisha nini kuoana? Hawa watu wameoana. Wametangamana, wameingiliana, wamefanana, yani ndio kuoana. Kwa ukiona mke na mume hawaelewani, hawa hawajaoana hata kama ni mke na mume. Tuelewana? Ni kama leo viatu ili vioane, lazima kimoja kiwe cha mkono wa kulia na kimoja cha mkono wa kushoto. Vio vyote viwili vya kulia vimeoana hivyo. Sasa ndio mfano wa ndoa za watu wawili ambao hawana maafikiano. Baba akisema hivi, mama usema hivi. Tatizo si watoto, ni nyinyi hamjaoana bado. Wazazi wataka mwanzo waoane. Lile analoliona baba na mama aliona hivyo, anavyoliona mama na sasa ikiwa nyinyi wawili, wewe ukiona hili ni haramu, huyu aliona ni halali.
Jamani, simba wawili wakipambana au ndovu wawili wanaumia nani? Nyasi. Watoto wataumia. Sisi ndio tuwaharibu. Baba niambie hivi, mama niambie hivi. Kwa hivyo lazima wazazi waoane. Kwenye ofisi yangu sasa hivi mimi nafanya counseling, moja wapo nazungumza na wazazi jinsi gani ya kulea watoto. Ni moja katika kazi mimi sasa hivi naifanya. Na tuweza kuifanya kama semina. Mimi niko tayari kama utafanya semina ya wazazi. Mtoto hulelewa vipi? Fanyeni muniite, nitakuja kuzungumza. Watoto hulelewa vipi? Nyinyi mlisikia mtoto kuchapa miaka miwili? Tuwachapa tuwachape? Mtoto wa miaka miwili jamani, mtoto wa miaka miwili huchapwa? Mbona huwachapa sisi? Na kisa amelia usiku. Mtoto halali. Mtoto kupumzika wenyewe hasidi. Mtoto ajua hasidi. Mkimpiga mtoto madhara yake nini akiwa ni mdogo? Hajui kwa nini yuapigwa. Ya muathir nafsiyan. Mshaona watoto usiku watafuna meno, wajikojolea kojolea, ashtuka shtuka. Ni zile kelele za mama na baba ambazo hajui asili yake ni nini. Baba yotoka nyumbani, mtoto amemzoea ndani ya nyumba babake. Anapolia mtoto kumtaka yule baba, ni mapenzi ama ni chuki? Ni mapenzi. Kwa nini hataki baba atoke? Amemzoea. Baba alivyodhalim, kwa kuwa yeye aona la kutoka ni maslaha. Huyu mtoto alilia nini? Amwambia yule mama, ifanye paka, ifanye paka. Mama hugeuka kwa paka, atisha yule mtoto. Mtoto likiinuka jioga, mwasema mtoto muoga atakula rungu yake hawezi. Nyinyi mmemfanya ogope kutoka mdogo. Mimi niwaulize, mtoto asili alivyoumbwa yuogopa? Mtoto nature, yani vile Mungu alivyo, mtoto ajua kitu kuogopa? Jamani, jibuni nyinyi, hamjazaa watoto nyinyi? Hajui. Ukimletea hata simba atamshika, ukimletea paka atacheza naye. Paka mbakure ule paka ndo ataanza kuogopa. Lakini nyinyi mmewafundisha utoto waoga kutoka udogoni, kwa baba kujifanya mbwa saa nyingine kwa maslahi yenu tu nyinyi. Mtaka kustarehe usiku, mtoto yualia, hamjui yuaumwa na tumbo. Mtoto hawezi kulia bure bure bwana. Lazima atakuwa yuaumwa, sio? Mama mtie mtoto miaka miwili shakutandikwa kweli. Asili mtu hapati hata kustarehe. Chapo sisi. Mtoto huu aanza kuharibiwa ile personality yake kutoka mdogo. Na mtoto mzuri kwetu sisi ni yule mpole, zuzu yule, yule kimya hivi. Hamadi njoo. Wala baba. Na yule mtukutu maskini ndo anapata tabu. Na basi yule mtukutu ndiye mtoto wafaa usujudu wewe Mungu, shukran. Umepata simba ndani ya nyumba. Mtoto mtukutu furahi. Yule ni mtoto wa kawaida. Personality yake iko sawa, nguvu zake ziko sawa, akili yake iko sawa. Muhammad, njoo fanya hivi. Taki baba. Hajajua ni nini. Utaki, huna adabu. Njoo hapa, mtoto mdogo ameweza kusema sitaka chapwa. Utaki kumuuliza mwanangu utaki kwa nini?
Manake pamoja na hayo, wataki kujua mambo hayo.
Almuhim, anaposema tak mdogo, personality ya mtoto amepewa na Mungu. Mungu ameumpa ile personality. Sisi ndo twaivunja ile personality yake, sisi twaivunja wenyewe kwa vitu kama hivi, kumpiga, kumtusi, kumfokea bila sababu. Wallahi, mtoto akikwambia sitaki, uliza sababu. Ukitaka mtoto wako kila kitu nyumbani, hewalla baba, fanya hivi, hewalla baba. Kesho akiitwa kwenda kufanywa uliwati, hakuzoeshwa kusema no, hewalla, akwenda tu, talegeza mkono. Mtoto nyumbani yule mkaidi mtukutu, huyo ndio simba. Hakuna tamuonea kule nje, sababu nyinyi mlimlea kahifadhi ile shakhsia yake. Wallahi furahi mtoto kwambia sitaki, si vita hataki, mtafuta sababu nini baba? Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mungu, nataka kuona wewe huumba vipi. Hai, Mungu huulizwa hivyo? Nataka kuona huisha vipi wewe. Ibrahim, wewe huamini? Ah, naamini, lakini nataka tu roho yangu itulie. Sio? Musa akamwambia Mungu, nataka kukuona mimi. Mungu huonekaniwa? Arini yanzuru ilaika, nataka kukuona mimi. Shupavu, ujasiri. Musa, mimi sionekaniwi, lakini angalia jabali kama utaweza kuliangalia. Akiliangalia jabali lilipasuka vipande vipande, Musa akaanguka. Angejua ataanguka, lakini ni ujasiri. Mwalimu wako aweza kumuuliza swali klasini kama utolewe leo. Mwalimu leo huulizwa?
Una adabu. Wewe unauliza mimi swali, mimi mwalimu wako. Mungu huulizwa, wewe ni nani usiulizwe? Jamani, hatujui kulea wallahi. Hii ni mada nyingine, tusizushe mada ya pili, muda umeisha. Lakini inshallah tuna manhaji kamili ya kumfundisha mzazi au wazazi watoto kulelewa vipi, tena kwa marahil, akiwa mdogo, akiwa mkubwa kidogo, akiwa. Mimi ni swali moja tunamalizia kuwauliza, watoto wetu ni marafiki zetu au ni watoto wetu? Watoto wetu hawa ni marafiki zetu ama ni watoto wetu? Watoto kama hawawi ni marafiki zetu, hatujafikia kiwango cha kuweza kuamiliana na wao vizuri. Mtoto yaishi na wewe yukuogopa badala ya kukupenda. Kuna wazazi akiingia nyumbani watu wote wakinyamaza, hujiona amefaulu kwenye kulea. Shekhe, waogopewa? Waogopewa jambo zuri. Baba mzuri ni yule akitokezea tu kule watoto wote baba baba, enda kukumbatiwa, na ukitoka walia, utarudi lini baba hivyo. Lakini kuna baba wengine wakitoka nyumbani wasema alhamdulillah, asirudi tena. Na yeye akiingia akiona ile watu mbio, baba yuai, baba yuai, basi yeye ona mimi simba bwana, ona mambo hayo, mimi kwangu hakuna mchezo, mimi mtoto wangu nikifika kimya, kila mtu mahali pake. Baba mtume kuwa hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik walhamdulillahi rabbil alamin.